Mkutano huu ambao huwa tunafanya kila mwaka mikutano hii kwa sasa zaidi ya mwaka 15, tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali, lakini mada ya mkutano huu inahusisha mabadiliko ya kidijitali katika utoaji wa huduma za kifedha na taarifa za fedha. Tumefanya mambo ya kidijitali kwa sababu ndio ajenda au mada ambayo sasa hivi ipo na ndio inatupa changamoto. Tutakuwa na mada au topics ndogo ndogo 11 zitahusisha kuhusisha mambo mbalimbali. Kwanza tutaangalia wakaguzi wa ndani na mambo ya kidijitali na miongozo mbalimbali iliyopo ya ukaguzi wa ndani, namna gani wakague. Kuna mabadiliko ambayo yametokea kutokana na mitandao au mambo ya kidijitali. Tutazungumzia ni majukumu ya wahasibu, wakaguzi na mabenka katika utambuzi wa fedha haramu. Utambuzi wa fedha haramu, namna gani fedha hii unaweza kusema ina dalili ya kuwa haramu. Sasa majukumu yetu sisi kama wahasibu, kama wakaguzi, kama watu wa benki ni yapi katika kutoa taarifa hizi? Labda wewe najua kiwango chako na shilingi 100,000 200,000 kwa mwezi. Leo umeleta milioni 5. Nataka nijue umetoa wapi. Yaani chanzo chake ni nini? Kwa sababu inabidi niripoti kwamba kwa taasisi ya fedha haramu kwamba kuna milioni 5 kaleta X. Wao ndio wanajua kufuatilia. Mimi ninachojua napokea milioni 5, naandika risiti kama kawaida, najua ni pesa nimepokea, lakini nawaachia wale kazi yao waangalie, je, ni fedha halali au mtu kalipua sehemu ndo anakuja kutuletea sisi. Sasa hiyo tumekuwa tunafanya hivyo kila wakati, tunashirikiana benki zote. Kuna hiyo Financial Intelligence Unit inaitwa taasisi ya fedha haramu, iko chini ya Wizara ya Fedha, na sisi kama wahasibu, kama NBAA, kama Benki Kuu, na vile vile kama wahasibu, kama mtu binafsi, nikiwa na maana mhasibu au mkaguzi, kwamba wanapoona mtu akaleta benki, yeye anaweka 100,000 kila siku, kapata milioni 5, kaleta milioni 10, kapata wapi? Inabidi benki na alipeleke taarifa. Na kila kampuni ya audit, ya ukaguzi inatakiwa iwe na mtu mmoja ambaye ni tunamuita mtu wa kuripoti au taarifa zote zitafika kwake. Maana kila mtu akiwa ripoti itakuwa vurugu. Kumbe mtu kazi yake ndio anaripoti, anawasiliana na vyombo vinavyohusika ili kudhibiti mwingizo au utoaji wa fedha haramu katika nchi yetu. Kwa mfano ametoa, tunasema kutakatisha. Anatoa pesa haramu huko, labda kauza viungo vya mtu, kafanya madawa ya kulevya, kafanya nini, anakuwa na hela. Anaingia hapa, anaingia kama mwekezaji. Anapeleka pesa, anaweka kwenye uwekezaji. Baadaye akipata mapato anasema huyu kawekeza, lakini original au asili ya zile pesa zilikuwa fedha haramu. Sasa hizi amezitakatisha tu kwamba inaonekana kumbe anafanya biashara, anafanya uwekezaji, anafanya nini, lakini zilipoingia zimeingia namna hiyo. Na matokeo mengi sana yametokea, ndio maana kuna kesi nyingi duniani unakuta sio Tanzania peke yake, na ndio maana tumeingia kwenye wanachama ule kama Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja. Maanake mtu anaiba huku, kafanya vita huko, kaua watu, alafu kapata mali, kaleta nchi nyingine, lazima ushirikiane na serikali ya kule na serikali ya kwetu. Na ndio maana mambo siku hizi yanakwenda vizuri. Na ukichukulia mambo ya kidijitali ninavyosemea, inakuwa taarifa inakuja haraka zaidi na kujua. Ndio maana unakwenda tu sasa hivi ukienda wakiangalia macho, waangalie saa nyingine hata passport. Unaangalia macho linasomeka jina lako. Yaani kama ulisha sehemu nyingine umeshakaa umesharekodi, ukifika sehemu unaangalia macho tu inaandika jina, wewe Pius Maneno Mtanzania huyo. Kumbe umeshajua kila mtu nimeingia mpaka fulani. Ndio faida ya dijitali. Ni nzuri kwa sababu inatuwezesha kugundua mambo mbalimbali kwa haraka na kwa wakati. Vile tutaongelea changamoto zinazoletwa na matumizi ya dijitali, cyber security. Kwamba ulinzi gani unatakiwa tufanye, nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba taarifa zetu, huduma zetu za kifedha zinaboreshwa, lakini bila kuhatarisha hatari kwa mwekezaji. Vile vile tutazungumzia masuala ya uwekezaji endelevu na utoaji wa taarifa. Namna gani mwekezaji apate taarifa hizi za kidijitali, namna gani azitumie, namna gani atumie katika uwekezaji ambazo zitakuja baadaye kumletea taarifa faida au kumletea taarifa kwa ajili ya kufanya maamuzi. Sasa haya yote vile vile tutaangalia upande wa makampuni BRELA, matumizi ya dijitali katika BRELA kuendeleza makampuni Tanzania, au wawekezaji wengine waje au sisi tuende nje, dijitali tunatumia namna gani? Sasa vyote hivi vitatumika.
Tutazungumza na vile vile kwa jumla benki zitatumiaje huduma endelevu za kutoa huduma za endelevu za kifedha, na vile vile namna gani kujilinda taarifa hizo. Maana unapotoa huduma ya fedha unajiingiza kwenye tunasema kihatarishi au riski. Sasa namna gani unaweza kujitatua au kujilinda na taarifa hizo? Haya yote tutaongea katika mkutano huu ambao una washiriki wasiopungua 700. Wametoka katika mashirika ya umma au sekta za umma, wametoka vile vile na kwenye sekta binafsi.
Kama tunavyoelewa sasa hivi teknolojia ina change sana na vitu vingi vinaendana na kubadilika kwa teknolojia. So hii joint seminar ya BOT na NBAA itatusaidia katika kurahisisha kazi zetu kwa sababu inatupa uelewa zaidi au ufahamu zaidi kuhusu digital world na jinsi standards mbalimbali za auditing, accounting zinavyobadilika kutokana na hii kuchange kwa digital world. So itaturahisishia katika kufanya kazi na kufanya maamuzi mbalimbali yatakayoendana na change ya technology. Ni kweli moja ya kazi kubwa kama ulivyosema ya uhasibu ni kuzuia hizi fedha chafu au money laundering. Yaani kuendana na pace ya teknolojia itakusaidia kwa namna moja au nyingine kuzuia hizo mambo za kutakatisha fedha au fedha chafu. So kuwa up to date na kuendana na teknolojia na hizo digital world, yes, inasaidia katika kuzuia hizo money laundering. Matarajio yangu ni kuongeza ufahamu au ujuzi zaidi kwa hizo digital na change ya technology.
Sisi ambao ni wanataaluma ya uhasibu, taaluma huwa ina mabadiliko na kukua. Kwa ili kuweza kuweka sawa na kuendana na hali halisi ya wakati, unalazimika kuwa unahudhuria hizi semina kwa sababu tunapata vitu vipya na tunajikumbusha, ukiacha vile tulivyosoma za nyuma, kwa sababu kuna mabadiliko ya sheria na kama unavyosema teknolojia inakuwa. Kwa hiyo hii semina ukija hapa unajifunza vitu vingi sana. Kama unaweza kuangalia tunapokuwa wanafundisha, wana quote some reference cases na mifano mingine. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Ukija hapa utajifunza vitu vingi sana, hauwezi kutoka kama ulivyokuja. Na zaidi unaelewa zaidi ya kile ulichokuwa unaelewa, kwa sababu kuna vitu vingine unakuta ulisoma zamani, lakini kuna baadhi ya changes na improvements. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu muhimu sana kwenye kuja kuhudhuria hizi semina ukipata nafasi, na ndio maana unaona tunapewa nafasi maofisini ili tuweze kuja kuhudhuria hizi semina, ni kwa ajili ya kwenda kuongeza ufanisi kulingana na hali halisi na wakati.